Naibu Rais Rigathi Gachagua anatazamiwa kupokea wageni leo baada ya baadhi ya wakazi wa Nairobi kufanya maandamano afisini mwake Jumatatu asubuhi. Kulingana na ripoti, wazazi waliodhulumiwa kutoka mtaa wa Mathare huko Nairobi walifanya maandamano katika afisi ya Gachagua Jumatatu kutafuta usaidizi wa kuwapokea watoto wao kidato cha kwanza. Wazazi hao ambao watoto wao hawakupitia shule ya upili kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha walifanya maandamano ya amani kutoka Mathare hadi ofisi ya naibu rais kando ya barabara ya Harambee. Watakuwa wakitafuta usaidizi kutoka kwa serikali hata kama uandikishaji wa kidato cha kwanza umekwisha. Haya yanajiri wakati Gachagua akigonga vichwa vya habari baada ya matamshi yake kuhusu jinsi wale waliomuunga mkono Ruto wanafaa kuwa wa kwanza kunufaika na manufaa ya serikali. Alisema waliompinga hawafai kujitokeza Ikulu na kudai kuhudumiwa kwanza kwa gharama ya waliosimama upande wa Ruto na kumuunga mkono. Alisema atakuwa katika Ikulu kuhakikisha kuwa waandaji wa Ruto wananufaika kwanza. Nikirejelea chapisho la The Star Kenya linasema, "Parents whose kids did not transit to secondary school due to high cost of living held a peaceful march from Mathare to the Deputy President's office along Harambee Avenue seeking audience with DP Gachagua." Naam, tujuze maoni yako kupitia comment section ili kusasishwa kuhusu Simulizi Media.